Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ni dhihirisho wazi ya kwamba janga hili la korona limesambaa dunia nzima. Takriban nchi 200 zimekuwa affected kwa sababu ya janga kama hili. Halikadhalika watu takriban 200,000 na wamekuwa affected kwa sababu ya janga hili, na pia zaidi ya watu 8,000 wamefariki dunia kwa sababu ya virusi hivi vya korona. Kwa ajili hiyo, mbele yenu tuko na Dr. Yaqub ambaye kwamba yuko mbele yetu kuja kutuelezea haswa kuhusu masala haya ya korona, ili tujue ni namna gani tutaweza kujikinga na janga kama hili. Halikadhalika pia tupate ufahamu zaidi juu ya jambo hili kupitia udaktari, kwa sababu kama tunavyojua hivi sasa nchi yetu hii ya Kenya halikadhalika imekuwa affected kama tunavyoona katika vyombo vya habari. Kwa hivyo moja kwa moja napenda nimrushie swali daktari wetu atuambie kwanza haswa korona.
Naam.
Korona ni kitu gani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Shukran Sheikh Muhammad kwa kunipa fursa hii kuja kuzungumza kuhusu ugonjwa huu. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao kwamba unasababishwa na kirusi ambacho kwamba asili yake kimetoka sehemu inayoitwa China.
Naam.
Na China mji unaojulikana kama Wuhan katika mkoa wa Hubei.
Naam.
Na mwanzo kupatikana ugonjwa huu ilikuwa ni Disemba mwaka jana, ndio kulikuwa na mkurupuko wa ugonjwa huu. Ugonjwa huu yasemekana hichi kirusi, manake hiki kirusi kimekuwa na sisi mbeleni,
Naam.
na ni inatokamana na ni familia ya virusi Ni familia ya virusi tunavyoviita corona. Na mwanzo kupatikana maradhi kama haya ni mnamo mwaka wa 2003 tulipata mkurupuko wa ugonjwa unaoitwa SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome. Kisha ikafuatiliwa na ugonjwa unaoitwa MERS, Middle East Respiratory Syndrome, ambao kwamba ilitokezea around 2012.
Naam.
Sasa ugonjwa hizi mbili, magonjwa haya mawili yalisababishwa na hiki kirusi kinaitwa corona, lakini tofauti ni tofauti ndogo sana. Hawa wote ni watu, ni mtu na ndugu yake ama ni mtu na binamu yake, wamefanana, lakini ni wanatokamana na famili moja.
Naam, naam.
Na kirusi hiki tunaambiwa asili yake ni kirusi ambacho kwamba kinatokamana na wanyama.
Naam.
Kwa hiyo ni kinatembea katika wanyama na huenda kikaruka kutoka kwa mnyama kikamwingia mwanadamu.
Mwanadamu.
Na kinapomwingia mwanadamu kirusi hiki basi husababisha ugonjwa katika hali ya njia ya hewa, maanisha kupitia mdomo, pua, ikaenda mpaka ndani ya mapafu, na huenda ikaathiri katika complications zake, ikaathiri viungo vingine.
Naam. Naam.
Sasa kirusi hiki kilipomwingia mwanadamu kutoka kwa mnyama, kikaanza kutembea, kikaanza kutoka kwa binadamu mmoja ikaanza kumrukia binadamu mwingine. Na matabibu na watafiti wakajaribu kufanya bahthi yao na wakagundua kwamba ugonjwa huu unasambazwa kwa njia ya kukohoa na kuchemua. Sasa yule mwenye kuathirika na ule ugonjwa akichemua ama akikohoa, kuna chembe chembe za mate na makohozi yakaruka, ima yakatua kwenye mkono ama yakatua kwenye meza, yakatua kwenye pahali ambapo kwamba mtu mwingine akaja akapashika pahali pale.